Hi guys, welcome to Peter's Family. I'm your host Becky, and I'm so happy to introduce you to this channel. If you're new here, kindly consider subscribing, and if you're a returning subscriber, much love, love from me and the family. Na kama unafika kwa mara yako ya kwanza, jaribu usubscribe pale chini and then you hit the notification bell so that anytime we upload you'll be notified on time. And don't forget to like this video, leave a comment, tell me what you think about today's video, and kindly share it to many people as you can. And tumefurahi sana kuwa invite hapa kwa hii channel yetu, and feel at home, feel where you are supposed to be. And we are so happy for the returning subscriber. We love you, we love you, we love you. Yes. Down to the video of today. Kama kawaida, kama venye niliwaambia, nitakuwa na wadropia video every now and then, okay? And so welcome. Liz aliweza kufika pale kwa mtandao wake wa Instagram na akaweza kuandika kama ilivyo hapo kwa screen ambayo nitakusomea right about now. And Liz alienda akaandika OGA OBINNA accused of theft and fraud by alleged sugar mommy. OGA OBINNA's fake life has been revealed. A woman named Liz Kawela has reported him to Gigiri police station. She said Obinna stole cash 2.5 million and her Range Rover KDP and then disappeared. Liz said she has been in a relationship with Obinna for 1 year. During this time, they lived together at her house in Kitisuru. She also allowed Obinna's 4 children to stay with them. Obinna moved into my house with his kids. He is a conman and should be exposed, Liz said. She told the police that while they were having lunch at a hotel in Kiserian, Obinna sent his personal assistant and some men to her house. Then they took cash, bedding, and other item worth 2.5 M. That is how Liz wrote on her Instagram account. And now imekuwa worse kwa Obinna, and amesema ya kwamba kitu ikishafika hapa sitachukua sheria mkononi, nitakimbia pale police station na tuweze kwenda kuongelelea huko kwa police station. Don't mind about my voice. I am coughing by the way, and niombe nipone haraka. Yes. Obinna ni yule mtu mwenye hata kitu ikifanyika anaenda tu anaangalia, anaweka laughing emoji and that is, and imefika mahali akaona we, this is worse, it is getting worse, okay? Na akaamua instead tupiganie pale kwa mtandao, si you know, vita za mtandaoni hazishagi. Hazishagi, na the moment ataanza kupigana pale kwa mtandao, na maongezi, unajua tu kuongea kuongea mingi pale kwa mtandao, akuwa ati anapigana na Liz because of what she wrote. Itakuwa tu ni kazi bure kwa sababu haitaishia hapo, okay? And yes, akaona ya kwamba instead ni haribu brand yangu, eh? Hakuna haja ni haribu brand yangu juu ya mtu.
and life yake bado ina continue. No, I'm not gonna haribu my brand because of someone. No. Akasema atampeleka kotini, hiyo iende ikaishie pale kotini. 'Cause ni vibaya sana by the way kueneza mambo yenye haifai kwa mtandao na maybe it never happened that way. Okay? Yes. Imesemekana ya kwamba wanaenda kumaliziana pale kotini. You remember hii message yenye nimekusomea, she wrote it like 3 months ago and yes, mambo imechemka, inaendelea kuchemka na as you know, hapo mahali anasema ati Obinna disappeared. No, imagine he is doing his own things kama kawaida and nothing have changed. Hatujaona ya kwamba ati amekosekana kwa mtandao wake na amekosekana kwa kazi zake za kawaida. No, imagine he is still there, he is doing his own things and maybe hiyo ni mambo tu inachemka pale kwa mtandao. Sisi wenyewe mafans hatuwezi jua kinachoendelea pale kwa mtandao, na sisi tunawapakuliaga chai kama ilivyo, okay? We don't change anything. We do whatever it's happening kwa mtandao na lazima tuwaletee chai kama ilivyo, okay? Yes. So kama you are still watching this video, team Obinna, team, my team and my channel members, and nawaomba ya kwamba msubscribe, road to 10K subscribers, and as soon as possible tufike hapo. And lately tunatafuta 1K kwanza, okay? Yes, ifike kwanza 1K subscribers and over some time tutakuwa tunawaletea udaku, lifestyle, mambo za relationship and so on and so forth, because there are so many. So stay tuned, usiondoke hapa, and tell a friend to tell a friend to subscribe. I'm your host Rebecca, aka Becky, and yes, this is Peter's Family. Na kama uko hapo, make sure you subscribe and make sure you like this video and leave a comment. Make sure you share this video to many people. By the way, ngoja ifikie kila mtu mwenye anawatchigi mtandao, okay? Yes. Na hii haiwezi happen hivyo hivyo. You must take a step and share it to your circle, watu wenye mko karibu na wao, your friends there kwa mtandao, and things will be best. So for me, ninafurahi sana kukuwa na nyinyi hapa kwa mtandao and yes, kwa our channel, and for me it's a bye bye. I'm.